Huko Brazil watu 615 wamefariki dunia ndani ya saa 24 zilizopita, ambapo idadi hiyo ya vifo vingi vya ugonjwa wa COVID-19 haijawahi kuripotiwa katika taifa hilo. Pamoja na hali hiyo, Rais wa Brazil Jair Bolsonaro ameendelea kushikilia msimamo wake wa kutoweka katazo la kutoka nje licha ya kuwa na vifo vya watu zaidi ya 7,000 nchini humo. Nako Marekani, Rais Donald Trump amelitaja janga la corona kama shambulio baya zaidi dhidi ya nchi yake, kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
We do the nasopharyngeal swab here. It's one of your tests approved by the CDC for coronavirus.
Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 3.7 wameambukizwa virusi vya korona na watu zaidi ya 260,000 wamefariki na ugonjwa wa COVID-19 duniani kote.
Okay. What if I need to sneeze or something like that? If you can hold it until after I come out, but 2, 3.
Taifa la Marekani linaongoza kuwa na idadi ya vifo na maambukizi. Watu zaidi ya milioni 1.2 wameambukizwa virusi hivyo vya korona na zaidi ya watu 73,000 wameripotiwa kufariki na ugonjwa huo. Akizungumza na wanahabari, Rais wa Marekani Donald Trump amelitaja janga la korona kama shambulio baya zaidi dhidi ya Marekani ambalo halijawahi kushuhudiwa katika taifa la Marekani.
We went through the worst attack we've ever had on our country.
Possible et nécessaire, suivant les restrictions et mesures recommandées par l'Organisation mondiale de la santé, inclut embauchant plus de personnel agir sur les forces de la guerre.
Nchini Brazil, waziri wa afya amesema kwamba kwa mara ya kwanza wanafikiria kuweka masharti ya kutoka nje kwa raia wake kutokana na idadi kubwa ya vifo kuripotiwa, huku rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro akiendelea na msimamo wake wa kupuuza kuweka masharti hayo ya watu wake kutoka nje.
Encore très peu devant la barbarie. Nous ne pouvons pas.
Katika hatua nyingine, kituo cha kupambana na kudhibiti magonjwa barani Afrika kimeripoti idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona imefikia takribani watu 51,549 na vifo vimefikia watu 2,006 katika bara la Afrika. Huku mataifa mengi yapo katika mazuio mbalimbali. Nigeria imezuia ndege kuingia ndani na kutoka kufanya shughuli kwa mwezi mmoja zaidi kwa lengo la kukabiliana na janga la korona.